Na katika masikitiko makubwa ambayo kwamba yameanza kuingia katika jamii zetu, kuna janga hili wanaloliita kama alcohol enema ama bar charging. Sasa hakuna tena kunywa pombe kwa kupitia mdomo. Watu sasa wanywa pombe kwa kupitia sehemu ya haja kubwa, kwa kupitia tupu ya nyuma, waliyadhu billah. Najua litawashtua wengi, lakini jambo liko na kuna mabaa ndani ya nchi yetu yafanye hivyo, na watu wanatafuta BMBs, wanakwenda wanafanya mapati, wanayafanya hayo. Watu wanatafuta pipe wanatia katika tupu ya nyuma, azakumullah, kisha wanamiminiana pombe, wanasema kwa sababu inalewesha haraka. Ndio sisi tuko katika ulimwengu wa haraka siku hizi, mtu tena hataki aliokuwa na 3G anaona mpitwa na wakati, 4P haifai, nataka 5, yani kila kitu cha haraka haraka. Wasema inalewesha haraka, lakini vile vile inakuepusha na yale mambo sijui kutapika, sijui mara wapata choo kigumu na nini, yote yale hayapatikani. So yeye angalia yale ambayo hapatikani kwa njia juu, lakini yale yanayopatikana athari mbaya kwa kupitia njia za chini haoni yeye. Maana subhanallah, wanasema inachoma. Alcohol ni moto, inachoma. Ikishakuchoma unapata shida katika kukidhi haja kubwa, azakumullah, inakupelekea kwa namna mpaka ufanye upasuaji, kisha hatari juu ya hatari. Hata usiangalie upande huo, angalia upande huu wa kutaka kueneza fikra za LGBTQ. Wewe kama mwanamume azakumullah, unapokwenda waliyadhu billah, wakati wa pipe na kumiminiwa vitu katika njia yako ya nyuma, si ndio kunafunguka mlango tena kwenda kufanya masala ya nini ya gayism. So hizi zote ni afkara ambazo kwamba tunaletewa kutoka katika ulimwengu wa magharibi, na sisi tunaingia wazima wazima. Na leo ni wengi katika vijana ambao kwamba wanasoma universities, vijana wadogo wadogo wa umri mdogo, wengine hata ni wa high school, wanayafanya haya na yako katika jamii zetu. Yote nini? Athari ya nini? Ya pombe. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi.